Biblia inasema furahi na wale wanaofurahi. Kwa sababu leo sio kulia, tutakuomba ya kwamba uweze kufurahi na sisi. Amen. Jina langu ni Mchungaji Timothy, natoka Butere. Kwa niaba ya askofu na uongozi wa kanisa hili, nimepata fursa hii ya kukuja kuweza kuunganisha harusi hii. Na nimeoa, niko na mke na watoto wanne, na tunafurahi kuwa hapa kwa harusi ya Caleb na Dorcas, kushuhudia kila ambacho Mungu anafanya. Vile askofu amesema ni kwamba tutachukua muda mfupi, the shortest time possible, kuweza kufanya hii, ili kama kuna jambo lolote litatokea, kila mtu atatoka na wake akiondoka, si ndio? Kwa yenyewe ni fupi askofu. Basi nisome maandiko mafupi kutoka kwa kitabu cha Marko 10 mstari wa kwanza. Nitasoma mpaka 9 kidogo kwa haraka, alafu nitazungumza mambo machache, alafu tutakuwa tuna enda kwa shughuli nzima ambayo imetuleta hapa kuwa hapa siku ya leo. Marko 10 mstari wa pili nasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe huku akimjaribu? Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Mstari wa 4 inasema, wakasema Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Akamwambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Mstari wa 6, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Alafu mstari wa 9, basi aliwachokiunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Nataka nizungumze mambo machache kuhusiana na kifungu hichi cha maandiko. Ila hapa mahali tumesoma, Biblia inasema kipindi hiki Mafarisayo wamemwendea Yesu, na vile unaelewa kwa wale wasomi wa Biblia ni kwamba mara nyingi kuna maneno walikuwa wanajua ukweli, lakini wangetaka kumjaribu Yesu kwa maswali machache hapa na pale. Na hii ndio mojawapo ya ile kipindi ambacho jamaa hawa walikuja kumjaribu Yesu, na swali lao likawa ya kwamba wanamuuliza Yesu, si ya kwamba hawakuwa wanajua, lakini kwa sababu ya hali ya kumjaribu wanamuuliza kwamba itakuwa halali mtu kumwacha mkewe? Na Yesu akawauliza, akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Kwa sababu kulikuwa na sheria ya Musa ambayo ilikuwa inafanya wakati ule kwa masuala ya wanandoa ama wawali. Na mahali hapo inasema kwamba Yesu akaendelea, kwa sababu nao walijua ya kwamba sheria ya Musa inasema ya kwamba basi kwa sababu yoyote ile ukijisikia kumwacha mkeo ama mumeo, mtaandikiana hati ya talaka na kumwacha. Lakini Yesu akawaambia sababu, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu ndio kwa sababu Musa aliwaandikia hiyo sheria, na hiyo sheria itafanya kwenu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini sio kwa sababu hivyo ndivyo inatakana itendeke. Mstari wa 6 ndio jibu la Yesu kabisa linakuja vizuri, kwa sababu hapa ndipo Yesu anajaribu kuwaonyesha masuala yanayohusiana na ndoa na lengo la ndoa na aliyeanzisha ndoa, kwa sababu ndoa haikuanzishwa na mchungaji yeyote yule. Ndoa ilianzishwa na Mungu.
Ni Mungu ambaye alianzisha ndoa. God is the author of marriage. Kwa hivyo anasema ya kwamba lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Mstari wa 7 inasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye na wataambatana na mkewe. Na mstari wa 8 inamaliza ikisema kwamba hawatakuwa wawili tena, watakuwa mwili mmoja. Na kwa hivyo mstari wa 9 anamaliza kwa kusema kwamba na kile ambacho Mungu ameunganisha mtu asiweze kutenganisha. Kwa sababu hii, japo kulingana na maswali ya Mafarisayo kulikuwa na sababu nyingi ambazo mtu angeweza kumwacha mkewe, mtu angeweza kutalakiana na mmewe. Sababu zingine ni za kitamaduni, sababu zingine ni zile zinahusiana na maisha na social life. But katika passage hii ningependa tuweze kuelewa mapenzi ya Mungu kuhusiana na kifungu hiki, kuhusiana haswa na ndoa. Yesu anazingatia mapenzi makamilifu ya Mungu kuhusiana na ndoa. Japokuwa Mafarisayo walikuwa na sababu nyingi ambazo zingeweza kuwatenganisha wanandoa, na ndio kwa sababu zile Musa akawaandikia ile sheria kwa sababu ya zile mioyo yao migumu. Mahali hapa ama katika kifungu hiki haswa sana kwa mistari ya mwisho ambayo tulikuwa tumesoma, inazingatia mapenzi makamilifu ya Mungu kwa ajili ya ndoa. Ndoa, vile nilivyoanza kusema, haijaanzishwa na mwanadamu. Ndoa ni hatua ambayo Mungu mwenyewe aliyoianzisha. Na Mungu ndiye ana mpango, ndiye ana agenda, ndiye ana vile ambavyo angetamani na kutaka ndoa ikaweze kuendelea. Mtu yeyote ambaye ametengeneza kitu, yeye ndiye huwa anajua hiki kitu ametengeneza kwa namna gani na angetaka kiweze kufanyika kwa njia gani. Basi mahali hapa Yesu anazingatia mapenzi ya Mungu makamilifu. Japokuwa kuna sababu nyingi ambazo zingeweza kufanya watu watalakiane na mume aache mkewe na ndoa isiweze kuwa kitu ya kudumu. Yesu anazungumzia mapenzi makamilifu ya Mungu. But he is establishing that which is permanent. Anaongea kwa kila ambacho ni lazima kiwe ni cha kudumu. Ndoa, mapenzi ya Mungu kuhusiana na ndoa ni kwamba ndoa ikaweze kudumu siku zote. Hiyo ndio mapenzi makamilifu ya Mungu. Lakini kwa sababu zingine hapa na pale zinafanya ndoa kuonekana kama kuna ni kitu mtu anaweza ingia asubuhi, jioni akaamua kuweza kuachana nayo, akasema nitajaribu. Hata leo hii unaona mtu anaweza kuwa anafanya maamuzi ya kuoa akasema wacha nijaribu, kama itashindikana nitatafuta njia nyingine, kwa sababu hivyo ndivyo watu wanavyofikiria. Lakini sasa hivi anaongea mambo haya Yesu akijua ya kwamba ndoa sio rahisi, especially in our time, kwa wakati wetu sasa. Yesu akiongea mambo haya anaongea kwa sababu ndoa sio rahisi. Anaelewa, anafahamu ya kwamba ndoa sio rahisi, kwa sababu Musa akiandika hii sheria ya divorce, ya talaka, mambo hayakuwa mepesi, mambo hayakuwa rahisi, especially kwa wale wanao husika na ndoa. Mambo sio rahisi. Na hata pia kwa wakati wetu sasa, tunasema ndoa sio rahisi kwa sababu ina changamoto ambazo inapita, ina ugumu ambayo inapita, na wakati mwingine watu hufikiria the best solution ni kwenda divorce, ni kwenda separation, ama ni kuweza kuachana. Lakini Yesu ana establish mapenzi ya Mungu katika ndoa. Bado akisema mambo haya, anasema akijua ya kwamba ndoa sio rahisi, na sababu zingine zote zile ambazo tutaweza kuzitaja bado ziko na zinafanya kazi na zinavuruga ndoa, lakini hajasahau ya kwamba ndoa ni ngumu. Lakini hata akisema mambo haya, alikuwa anajaribu, yeye Yesu alikuwa anajaribu kuwaelezea Mafarisayo waelewe ni nini mapenzi ya Mungu kuhusiana na ndoa ambayo Mungu ameianzisha. Ndio kwa sababu mistari mitatu, 6, 7 pale mpaka 8, 9 inazungumza kuhusu mapenzi makamilifu.
Na ndio kwa sababu mstari wa 6 anasema kwamba Mungu aliwaumba mume na mke, lakini akasema mume na mke kila mmoja wao ataacha wazazi na watakuja pamoja na watakuwa mwili mmoja, na kwa sababu wamewekwa pamoja hakuna mtu anahitaji kuweza kuwatenganisha. Hakuna chochote haswa ambacho kinahitaji kuwatenganisha. Nataka niseme mambo haya nikimaliza, nataka niseme ya kwamba ndoa nyingi zinapitia wakati mgumu, haswa kwa wakati ambapo tuko sasa. Tunafanya ushauri mwingi wa kurejesha ndoa kwa sababu ndoa zinapitia wakati mgumu, lakini the cause of all these marriages undergoing all these challenges and these problems, it is because they have shaky foundation. Zina misingi ambayo haiko dhabiti. Ndoa yote ikianza ni lazima ianze kwa misingi iliyo dhabiti. Kwa miaka michache nikiwa mshauri wa wanandoa, nimekuwa nikikutana na mambo kadhaa katika ndoa yake. Lakini angalia, nataka uone sababu nyingi ambazo zimefanya ndoa nyingi ambazo zimekuwa na shake-ups nyingi hazijaweza kusimama mpaka leo. Watu wanaoa, na mojawapo ya sababu ambazo hazina misingi kabisa na hazina mizizi kabisa, mtu anaoa kwa sababu anasema miaka yangu inasonga songa, miaka yangu imesonga songa sana. Hiyo pia ni sababu ambazo mojawapo ambazo tumezisikia watu wakisema wanataka kuoa. Wengine wanasema I just need to settle down, nataka niweze kutengeneza maisha yangu niweze kuendelea mbele. Wengine wanasema nataka sasa niwe na watoto. Naona nikiwa nataka niwe na watoto sasa. Huenda wakati mwingine ukioa utaingia huko na hutaweza pata watoto. Wengine wanasema marafiki zangu wote wameoa, watu wote nilisoma na wao walioa, mimi tu nimebaki. Unajua hiyo ni sababu ya watu wengine kutaka kuoa na kuoleka. Wana pressure ya marafiki zao. Marafiki walioa, wewe ndio umebaki hapo, unakaa hapo, unaangalia angalia kama mgeni Yerusalemu. Sasa wewe pia unasema kwa sababu ya wale yule yule, hata mimi naona kama sababu wote nilikuwa nao wa rika langu wameoa. Nilikuwa na msichana mmoja hapa Butere alikuwa ananiambia wasichana wa rika yake wote kwa kijiji wameoleka, yeye ndiye amebaki. Na kwa hivyo mtu kama huyo anasema bora nipate mme, inakuanga bora. Sio mme bora, lakini bora nikipata hata mimi nionekane mimi niko sawa sawa na wale wengine. Hizi zote ni sababu ambazo zinafanya watu wanaoa. Wengine wanaoa kwa sababu anataka mtu akufulia yeye nguo. Bwana auliza ndugu mwingine alikuwa ananiambia amechoka kufua nguo na kupika chakula. Sasa mimi nashindwa kama mtu mzima unaweza choka kujifulia nguo yako na kupika chakula yako. Alafu siku hizi wale ambao wanafikiria wanaoa kwa sababu ndio waache kufua nguo na kupika chakula, anapata ameoa mwalimu ambaye anaendanga shule Monday mpaka langu bado tu. So hizo ni sababu nyingi. Haya, mwingine ana matatizo. Kuna kijana wangu mmoja alikuwa aliniletea msichana akaniambia, pastor, kwa Kiingereza tunasema a long lasting marriage. Tunaweza kusema permanent marriage because tunaweza kukosa permanent marriage, but tukawa na long lasting marriage. Ndoa ambayo inadumu kwa muda mwingi ama kwa miaka mingi. Like my own mother, mama yangu amekaa kwa ndoa miaka 50 what? 57. Tangu akutane na baba yangu amekaa kwa ndoa 57 years. Miaka 57. She never changed any marriage. Hakubadilisha hiyo ndoa mpaka leo. Haikuwa ndoa mzuri, ilikuwa na changamoto, ilikuwa na maumivu yake, lakini amekaa kwa hiyo ndoa miaka 57. Alafu sasa ukimuuliza nakwambia nimepitia mambo mengi, atakwambia vitu mingi. Alafu sasa ukisikia ndoa ya leo hii, unasikia ndugu ameoa hapa jana, alafu unasikia baada ya mwezi mmoja anakuambia ai, hiyo huyo mimi siwezi kukaa kwa hiyo ndoa. Unasikia ni miezi mitatu anakuambia hawezi. Kuna mwingine naye amekaa 57 good years. Yale unaona haya aliona mara 20, mara 70, mara 80, mara 100, lakini baada alikaa kwa ile ndoa miaka 57. Nataka tuelewe kanisa, nikimaliza, ya kwamba it is God's will, ni mapenzi ya Mungu ya kwamba ndoa zetu ziweze kuwa ndoa za kudumu. Vijana ambao wanaoa leo waweze kuwa na ndoa za kudumu, sio kesho leo, kesho hapa, kesho pale. Unajua sasa siku hizi wachungaji wa siku hizi wana kazi ngumu. Una kazi ngumu kama ukiwa pastor, kwa sababu wanaoa, wanapigana, wanafanya namna gani, wanaachana, wanavurugana, wanaletana kwa ofisi ya pastor, bado ile ushauri haiwezi kuwasaidia wakati mwingine, kwa sababu hayo ndio mambo ambayo yamekuwepo. Kwa hivyo attitude wakati mtu anaoa ni ya muhimu sana, na ndio nataka niseme nikimaliza ya kwamba attitude yako, yani ile nia yako ya kuoa ni ya muhimu sana, kwa sababu the problem of divorce is shaky foundations of marriage. Shida kuu ambayo inasababisha watu kutalakiana na kuachana katika ndoa, kwa sababu misingi ya ndoa ilikuwa misingi potofu. Lakini kwa haraka nataka niseme mambo kama mawili matatu ambayo tunajifunza na tunayaona na inaweza kutusaidia kuweza kuweka uhusiano wa kindoa ambao utakaa kwa muda mrefu. Yes. Uhusiano wa ndoa ambao unaweza kukaa kwa muda mrefu. Mimi ni miaka 60. Maybe tunajiuliza siri ya hawa watu ni nini? Lakini kwa sababu watu wengi hawakuangalia misingi wakianza ndoa. Nimekuambia sababu nyingi ambazo zinafanya watu wanaamua kuoa. Wengine wanaamua kuoa kwa sababu miaka yao imeenda. Wengine wanaweza kuamua kwa sababu kuna pressure fulani ambayo kuna pressure mahali inamsukuma kufanya ile kitu ambacho anafanya. Haina msingi mzuri. It is very shaky foundation. If you are marrying because you want children, it's a very shaky foundation. If you are marrying because you just want to change your status. Nataka pia mimi nikipiga picha nikiweka pale kwa mitandao watu waweze kuniona nikiwa na mke na mume. If the change of status is your problem, that's why you want to marry, that is a shaky foundation. You know that marriage can never last for long. After all, after you have changed your status, what follows? Nini inafuata? Hakuna kitu kingine. Wengine walioa kwa sababu walikuwa wanafikiria nataka niwe na legitimate sex. Sitaki niwe nafanya mambo ya ngono na napiga na naangalia huku na huku nashindwa kama watu watanipata. Nataka niwe na right yangu sasa. Sasa unafikiria utakuwa unakula ngono kwa ndoa kila siku. There are days when you will be dry. There will be nothing like of the kind. So that means your marriage will never stand. Hiyo ndoa haitaendelea. Bwana asifiwe. Unajua ukiwa kijana unafikirianga utakuwa unakula kila siku. Only to realize kuna siku nyingine hata mwezi hata hakuna, hata ufikiri. Sasa hiyo wakati mtaachana, unasema sasa hata sisikii, hata kama sasa hata unaweza rudi kwenu kwa sababu sisikii kama niko na haja na mwanamke. Si ndio? Unasema sasa kwa sababu nilioa, kwa sababu nataka niwe na mood yangu ya sex. Sasa wakati unasikia roho haitaki, unamwambia sasa hata unaweza chukua vitu yako ukarudi kukaa kwenu kidogo, tutakuja baadaye nikitaka. Okay. Sasa kuna mambo machache nimekuwa nikiangalia wakati nimekuwa katika ndoa, kwa sababu ndoa ndio mahali ni darasa ambalo unajifunza kila siku ndoa, ukiwa katika ndoa. Hakuna mtu anaingia kwa ndoa akiwa amejua kila kitu. Na ukiingia kwa ndoa kama wewe unafikiria unajua kila kitu and you think you are the best, hauta survive. Kuna wasichana wengi waliingia kwa ndoa wakafikiria wao ni warembo sana, hata nikusaidia alisaidia huyu ndugu. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanamwambia, hey, you are beautiful. Hata baba yake alimwambia you are beautiful. Sasa akienda kuoleka anafikiria hata nikusaidia amesaidia huyu kijana ya wenyewe.
Unaona hiyo? Alafu sasa unaingia na kiburi, kiburi ya urembo yako kwa ndoa. Urembo haiwezi sustain ndoa yako. Urembo siku nyingine. Lakini sasa pia kuna wandugu wanaingia kwa ndoa wanafikiria ni kama wamesaidia huyo msichana ya wenyewe. Sasa unaingia na kiburi kwa hiyo ndoa. Let me challenge you. Ndoa ndio mahali peke yake unaingianga ukiwa unaona na macho mbili. Lakini ukiingia ndani unafunga macho moja, unaanza kutembea ukiangalianga na macho moja. Ndio survive, ndio hiyo ndoa ikae. Bwana asifiwe sana. Yes, hivyo ndio mwalimu yangu alinifundisha na amenisaidia for the last 19 years nimekaa bila matatizo kidogo. Nataka niseme hivi. If you want to have a long lasting marriage, like leo Caleb na Dorcas wanaanzisha hii uhusiano wao rasmi wa kindoa. Tunapowashangilia leo, hatungependa kusikia baada ya miaka mitatu atu Caleb sijui anatuambia nini. We don't want to hear that. Hata hatuna haja. Bwana asifiwe sana. We don't want to hear that. Because we know it is there. Yesu akizungumza mambo haya ya mapenzi ya Mungu katika ndoa, alijua mambo haya yapo. Hizo changamoto zipo. Lakini hata Yesu mwenyewe aliuliza, ukitaka kujenga nyumba, unaamua kusema nataka kujenga nyumba ya mabati 20. Ni hesabu unapiga. Watu wakiona ukijenga leo on Saturday, umepiga hesabu ya miaka 3 ndio ikaingiana kujenga siku moja. Kwa hivyo hata ndoa ni mjengo ambaye ukiingia lazima upigie gharama. Lazima ujue changamoto zinakuwa katika ndoa. Kuna wakati wa uchungu, kuna wakati wa dharau, kuna wakati wa vitu hivi vyote vinakuwa pale katika ndoa. So wakati unaingia katika ndoa, lazima uingie ukiwa open minded, ukijua ya kwamba many things will happen in my marriage, but I have to stand and make sure my marriage is working. Bwana asifiwe sana. Vitu mingi hutendekea ndoa, lakini ukiingia katika ndoa ukiwa open minded, unaingia ukijua kwamba many things will come. Tumekuwa tukiongea na askofu a few minutes ago. Mtu alikuwa anasema watu wa nje wanamsumbua kabisa. Watu wa nje wanasumbuanga ndoa kabisa. Ukiingia kwa ndoa kama hujui hiyo, utashinda mkisumbuana na mke wako na maneno ya watu ya nje. Lazima ujue. Kuna watu watakwambia kwa kina huyu msichana ni mchawi. Aliacha huko ni mama ya watoto watatu. Bwana asifiwe. That is not new. Mama yako alipitia hiyo, wewe kaa kwa ndoa. Bwana asifiwe sana. Mama yako pia alipitia hayo. Kama 38 years in marriage kwako. Si ndio? Lakini wacha tumalize. Tunamaliza kwa kusema namna gani? How can we make it work? How can we make our marriages work and be long lasting? Number one, be ready to face challenges of change. Lazima uwe tayari kukumbatiana na changamoto za mabadiliko. When you get into marriage, ukiingia vile ulikuwa unaishi ukiwa kijana na ukiwa kwenu na ukiwa peke yako, sio vile mtaanza kukaa. Unakaa watu wawili ambaye kila mtu mlikutana mkiwa watu wazima na nitakana mkae pamoja. So unauliza majani na yeye anauliza koko. Bana kuanza kusema mimi hata sielewani na huyu mzee. Nani alisema hiyo? Kuwa tayari kukumbatiana na changamoto za ndoa na changamoto za mabadiliko. Marriage is dynamic and therefore it has to face many changes. Kuna stages za ndoa. Kuna stages za ndoa. Kuna wakati mnakaa wawili, alafu baada ya mwaka moja mnapata mtoto. Mtoto akiingia kwa ndoa, vile mlikuwa mnahusiana mkiwa bila mtoto inakuwa tofauti. Ni lazima muaccept mabadiliko ya kuanza kuwa wazazi. Bwana asifiwe sana. Yes. Kwa sababu wakati mwingine unasikianga bishop, unasikianga wakisema kwamba pastor, unajua sikuwa najua huyu msichana anakaanga hivi. Wewe wakati uliingia kwa ndoa, uliingia ukiwa umevaa blue goggles. Mnajua zile spectacles za blue na brown na black. Mimi nilikuwanga napenda za black. Sasa ukivaa na blue, ukivaa za blue, hata hawa mama wamevaa purple, unaona blue. Mtu huko anakuambia hawa si blue, wewe unasema ni blue. Hata vichwa yao, uso yao yote ni blue. Kuna kitu kingine watu wakiingia kwa ndoa inaitwanga love blues. Kuna ile mapenzi haionangi kitu kingine, ikiona ni purple ni purple.
Hata watu wengine wakikwambia huyu msichana ana kasoro fulani, unasema hiyo nitaombea, hiyo nitaombea, Mungu atashughulikia. Ndugu mmoja aliniambia nitamuombea wokovu, hata kama hajaokoka nitamuombea wokovu. Taokoka tu akiwa kwa nyumba yangu. Who told you that? Sasa ni vile uliingia kwa ndoa ulikuwa umevaa love blues goggles. Zile spectacles za blue. Kila kitu ulikuwa unaona ni blue. Bwana kwanza kuambia pastor, oh, unajua hata sikujua huyu ndugu anakuanga hivi. Najua nimeanza kugundua ni mkora. Watu si walikwambia. Lakini ulikuwa umevaa magoggles ya blue. Kila kitu ilikuwa blue. Ukiambiwa huyu ndugu ni mkora, wachana na yeye, haukutaka. Umefika hapa kwa madhabahu, sisi hatutaki kusikia ati, oh, unajua huyu ndugu tena ni mkora. Na hiyo hatutaki kusikia, hata hatuna haja. Wewe kubali hiyo mabadiliko ya kukaa na huyo mtu mkora. Bwana asifiwe sana. Na kama ni mtu mkora na alikuconvince wewe, basi nyinyi ni wakora wawili. Kwa sababu hakuna mkora anaweza kuconvince mtu tu mzuri. Hiyo kuna mama amesema hapana, huwa experience mabadiliko. Uelewe hiyo. Bwana asifiwe sana. Na vile mnaendelea watu wanazeeka. Bwana sema mimi unajua nilikuwa nafikiria wewe ni mtu msafi. Wakati wengine watu wengine wakizeeka wanaendelea kuwa wachafu. Akumbuki kuoga. Utahitaji umkumbushe ya kwamba chukua maji. Wewe kasirika tu, lakini ujue hiyo ndio maneno iko kwa ndoa. Hii maneno ya ndoa si ati upende ama usipende. Usikie tu na ujue hiyo ndio mambo inakuanga huko. Haina otherwise. Bwana asifiwe sana. So accept ya kwamba niko tayari kukumbatiana na changamoto zinazokutana na wale wanandoa. Bwana asifiwe sana. Yes, things change in marriage. Wakati nilikuwa naoa mke wangu tulikuwa kwa miaka miwili tunakaa tu ati sisi ni wapenzi sijui ni nini. Alafu watoto wanaanza kuingia, watoto wanataka kukula, wanataka nini. Sasa utakaa hapo na mtu unasema ati I love you, I love you, I love you na hamna pesa. Nashinda huko nje nikifanya vitu yangu nikitafuta pesa. Tunakutana jioni. Sasa ataenda kuambia watu hata siku hizi ananga time na mimi. Umeona tulianza kufanya hiyo 20 years ago. Bado tunahubiria wale watu na wengine hawajabadilika. Na wanakuja kila Jumapili kanisani na bado hawajabadilika. Kazi rahisi tu ni kujibadilisha wewe mwenyewe. Hiyo ndio kazi rahisi. Lakini kubadilisha mtu mwingine sio kazi rahisi. So wakati ulioa, nataka ujue ya kwamba you enter into marriage with two eyes. But ukiingia kwa ndoa ndio aspect ya kufunga macho moja inaingia. Sasa kuna vitu zingine unakaa hujaona lakini umeona. Kwa sababu hata ukisema mara tatu hautabadilisha. Unakuwa unakaa hapo na macho ndio ndoa yako iendelee. Bwana asifiwe sana. Kama ulioa, kuna watu, kuna ndugu walikuja kuleta kesi kwangu. Anaoa mke wake akikula anapiga makelele wakati anakula. Kutafuna tu. Sasa anataka tubadilishe mke wake akitafuna atafune pole pole. Wewe hiyo hukujua. Mwingine alikuwa anasema mke wake akilala anangorota. What can you do? Hakuna matibabu ya kungorota. Kuna vitu utajifunza kukaa nayo ndio ndoa yako ikae. Bwana kufikiria utabadilisha kila kitu kwa ndoa yako. Accept that there are things you cannot change. Live with them like that. Hauna njia nyingine. Zoea tu kukaa na yeye, akikwambia kitu jaribu kufanya utafiti mara mbili. Lakini ukianza kuvuruga watu unataka ubadilishe awe mtu wa ukweli, mtaachana. Yes. Enda uliza hao mama wazee watakwambia. Alikaa na bwana yake hii miaka yote ya 50, alijua bwana yake ni muongo. Sasa akimwambia kitu kwa meza wakikula, anafanya tu oh. Okay. Sawa. Lakini hashughuliki nayo. Na wamekaa 50 years. Wewe unataka ukae pale kwa meza. Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. Acha uongo. Atakupiga.
Kupika na ugali. Yes. Jambo lingine alafu la mwisho. Tumesema kubali, kuna mambo hauwezi kubadilisha katika ndoa. Kama ulioa mtu akiwa na miaka 30, miaka 26 na ngorota, wewe vumilia tu kwa kitanda, utazoea. Mkienda usiku mbili, moja, tatu, utazoea tu. Utaanza tu kulala, hata akifanya hivi vitu yake unalala tu. Kama akitafuna anapiga makelele kwa kutafuna, songa kando, kalia pale. Ndoa yako itaendelea. Alafu jambo lingine ni kwamba express affection and appreciation daily. Wanandoa lazima ujue ya kwamba hakuna mtu anakuanga mbaya 100%. Wanandoa wakati mwingine wakiletana kwa pasa naambia huyu mwanamke pasa ndiye ananiletea, anafanya ndoa yetu iendelee. Mama naye anasema huyu mwanaume hakuna, sijaiona kitu kama hiyo. Kila mtu ana uzuri yake na kila mtu ana ubaya yake. Lakini Biblia inasema upendo inafunika nini? Wingi wa makosa. Tukitaka ndoa zetu zikae, why are you worried with all these things? Can you find something good unaweza kuappreciate mume wako? Can you find something good you can appreciate mke wako? Bwana asifiwe. Yes. Mke wako ni muongo, lakini amekusalia yako watoto watatu. Mwingine ana mke wake ni mzuri, ni wa ukweli na hajafanikiwa kuzaa. So appreciate mke wako kwa kukuwa mama ya watoto. Utashinda tu na hii uongo ndio utakuwa unapreachia watu kila mara. If you do that, if you express affection and appreciation daily in your marriage, your marriage will start working. And then lastly, unaingia kwa ndoa unasema, mimi hata hii isipofanya wasichana ni wengi, nataka hii nione kama itafanya. When we were getting married, I went to a class almost a year kujifunza mambo ya ile premarital training pale Kasarani, Nairobi, na tukajifunza vitu mingi. And tangu nioe mke wangu for the last 18 years, I only invited my best couple one day in those 19 years wakuje watuongeleshe mke wangu kama tumeshindwa kusikizana. But for the rest of years, we have lived solving our problems on the table. We don't even call for our bishop. We don't even call for our pastor. And everybody thinks that we don't quarrel. Kuna watu wanafikirianga sisi hatugombanangi. Mtu mwingine aliuliza mke wangu, wewe ulibahatika ulipatako pastor? Mimi wangu ni shetani. Hapana. When we were getting married, mindset yetu tulisema kwamba tutakaa pamoja mpaka kurudi kwa Yesu. Na hiyo ndio attitude tuko nayo, tuna build attitude katika ndoa yetu. Na ndio unaonanga kwa ndoa, kwa sababu watu wengine waliingia kwa ndoa na hawakukuwa na ile attitude ya long lasting marriage. Kitu kidogo kikifanyika, bisokotse wefu. Lenzi tsange wefu shololata. Sasa noyonge no khubona mkhwa ke wenyu. Khulano noyonge no khubona makhwa ke wenyu kapapo nde mambo uwo ne bakhole bari ne bakhole bari ano. Na kuikhole khuriana na khube khurie. Nda makhwa ke wenyu kila mara. Lwazinga lwakhachaka namna hii nitaenda kwetu. Na unatsi yena. Ala wao. Lano mundu ule wabo mbona ko sie wenyu ko shina shibe. Jira kana note Yesu no de la khalitsango. Ega. Ebintu byokutichanga abantu notsie wenyu akhana nabyo bibe. Akhokhonye nyanga ino. Akhana nabyo bibe. Bomanyire nende Saudi. Nekhulesha nobujinga bubuli. No, don't do that. Married people who have a vision for a lasting relationship, they don't speak Separation words into their marriage. Usaide shindu shikholekha shibi mu marriage ni kenya obe notsitsanga wenyu. Wabola, oh, pastor ule no batangasiria likhuwa ne lya nyanga imotesha ninjia. Ngoro uba imotesha khutsie wefu. Think that. Think that. Think that. Abasatsa. Ndalata nenyolekho omukhana wundi omulayi khuyomba. Mukhana uno yanyasinjia, ne uno akhubolela mbu mukhana nakhunyasinjia kenya onyole owundi omulayi. Owundi omulayi arula yena? Abakhasi bano bafwanana butsa nga lola bafwanana mulayi. Abasatsa bano bafwanana butsa. Isa indi onyala khupara bu khekhole ende yai mundu undi abola afadhali eshieno shiwamanya okhushira malaika. Wikwenyo kalukha tsa ingo. Makhuwa kalala bulayi ingo wuwo ta, kalukha tsa ingo ile tsokasia makhuwa koko ingo. Wikhala mumaduka ta. Khesha lukhwirire bulafu ta, tsia kalukha ingo, tsiobola omukhana wabandu wikhala khumesa khuno khukhole shina? Khukasie. Chashikhulano khulakhana ta. Khukasie chira akandi ketsa mukamba. Shomanyira kamukamba ketsanga. Lochelewa khukasia kinyanga ino, kamukamba kanyolanga akekoloba kalakasibwe ta. Nikametakha, nikametakha, nikametakha. Yes. Munzu mwanje khusolvanga makhuwa kinzu yefu buli nyanga. Khwakhalia obusuma, buli mundu yakhekura, so that omundu alabola bu, mumbirire obubi nichiri nendalya tawe. Khwakhekura, buli mundu yakhalia obusuma bubwe nende lisukuma, bwakhetsula mundu obulayi. Nekhubola, subuhi ungoserekhwo. Ne khulatsirira khuri ta. Khushiri khutsia okhukona, nenye khubolere ungose, naye yambire ichira yangosera, mana khulole kaba khulaka khukasi. Khutsia okhukona, khumalire, lano khuli tayari khukamuka, kamukamba khukorwa ta, lakini kaliho. Khandi khuli tayari khukamukamba. Nimuwulira abanandoa, bano khukona namakhuwa nobola, oh, wangosera luli lilia, khandi nyanga indi yabere iyi. Lano ndali ndatsia ena, shindabere tsa munzu muno ninawe. Amakhuwa kali kolwali, shiwakhabola tsa lwali. Olinde nyole khandi nyanga ya chirano amakhuwa kali ka Jumapili eli ijuma liwere. Aya, khumalire. Khumalire munjira shina? Mungu anataka ndoa yako idumu siku nyingi. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Caleb na Dorcas, Mungu anataka ndoa yenu idumu siku zote. Kali kario? Yes. Wangapi hapa wameoleka? Inua mkono yako. Wale watu wameoleka hapa na kuoa. Umeoa, umeoleka, inua mkono. Mwingine hata ndio mmeingia jana, bado umeoleka.